Ndio nasema nadhani ndio maana ya usanii.
Eh. Mm.
Msanii anaweza akaongea kitu ambacho watu wakakitake interest ya kutaka kunani tu kuendeleza mjadala, lakini kiufupi ni kwamba mimi kwanza, huyo kijana sio hata niongee lugha gani, nilishaongea toka mwanzo na nilisema, na nadhani wote mlishuhudia hata kwenye msiba wa mkoo wangu, sawa?
Mm. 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 Mm.
Irene alikuwa bado kwenye ndoa,
Mm.
umenielewa eh?
Ndio.
Sasa wao kama walifunga ndoa yao wanaijua wao.
Ndio.
Mimi na baba yake mpaka leo hatuijui, haitambui hiyo ndoa yake,
Mm.
unaelewa eh?
Ndio.
Sasa kama anajiridhisha, mimi kwanza hata sijamjua machoni, kama anasema kwamba alishawahi kuja nyumbani kwangu, sijui kuja kujitambulisha, simjui huyo mzazi wake na sielewi waliomuozesha ni wakina nani, labda ana wazazi wengine, labda ana ndugu wengine, na hao ndugu anayesema sijui walihudhuria kwenye harusi yake ni wakina nani, na anavyodai kwamba yeye hajabadilisha dini.
Mm. Mm.
Sijawahi kuona dini ya Waislamu.
Mm.
Mimi nimeulizia na kuulizia kwa kweli, na wewe unaweza ukaulizia kwa nafasi yako.
Mm. Mm.
Sijawahi kusikia Muislamu akafungisha ndoa ya mmoja Mkristo mwingine Muislamu.
Mm.
Umenielewa? Sasa kama yeye ana
Katika hilo mama, ngoja nikukatize kabla tujaendelea kwenye hiyo ishu ya Uislamu kubadilisha dini. Nilimuuliza kiongozi wa dini mkubwa tu, akasema mtoto akishafikisha umri wa miaka 18 kuendelea, kubadilisha kwake dini sio lazima wahusishe wazazi.
Sina tatizo na hilo, sijui kama umenielewa. Yeye kwenye mahojiano yake kasema yeye amebaki kwenye dini yake, sijui kama umenielewa.
Mm. Amesema amebadilisha dini na hiyo haina athari kwa sababu kwenye familia yenu kuna Waislamu pia, na hilo jina la
Mimi nilichoambiwa
Sheila alipewaga na bibi yake, kwa hiyo sio geni.
anasema sijui alipewa na babu yake. Mimi nasema hivi, yeye amesema yeye amebaki kwenye dini yake ya Ukristo kama alivyokuwa na mume wake yule wa awali.
Eh, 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 eh.
Wa awali alifunga ndoa kanisani, lakini ndoa ya mcheto, ndicho nilichokisikia. Sawa.
Mm,
Sasa ninachofahamu mimi kwenye dini ya Uislamu, huwezi kufunga ndoa ya mseto, lazima ubadilishe dini.
mm.
Kwa hiyo aeleze vizuri kama amebadilisha dini, kwa nini anaficha hiyo kwamba amebadilisha dini?
Mi mama nimesikiliza hiyo interview, amekiri kwamba kabadilisha dini na kapewa jina la Sheila. Labda kama aliokuletea akakuletea ndivyo sivyo. Mimi nimemsikia kabisa kakiri, nimebadilisha.
Basi yeye kwa sababu ni mtu mzima atakuwa na hayo maamuzi yake yeye. Sasa sio wazazi tunahusika wapi hapo?
Mm. Na
Yaani nyie interest yenu ni kitu gani? Labda nikuulize, interest ni kitu gani?
mimi nakuuliza wewe kwamba amesema hivi, kaulizwa kwamba umeshaenda nyumbani na Dogo Janja kwa sababu wazazi walikuwa
Hatujawahi kuwaona, hatujawahi kuwaona.
sasa anasema hivi hajamleta nyumbani kwa sababu wewe mama umekuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana, ila ukipata muda.
Hivi wewe unaweza ukaliamini hilo kwamba mimi the whole year sipo nyumbani?
Ndio maana nimekuuliza mama, ili nipate nani kutoka kwako, ni kweli mtoto wako anachokisema?
Ni si kweli, kwa sababu ndio maana nimekuambia labda fani yao ndio inawaruhusu kufanya hivyo, ndio maana wanaitwa wasanii.
Mm. Mm.
Mimi niko nyumbani siku zote, na kama nikisafiri ni safari za kawaida, siku mbili siku tatu nimerudi kwa kikazi.
Mm. Mm.
Lakini anayedai kwamba mimi nasafiri, mimi naona kusafiri the whole year. Hata katika hali yako, hata katika nani ya kawaida unaweza ukaliamini hilo?
Ah,
Unajua mimi malumbano na mtoto niliyemzaa mwenyewe sipendi, na sina tatizo lolote na mtoto wangu niliyemzaa.
mm, mm, ndio.
Umeelewa eh? Atabaki kuwa mtoto wangu, ni damu yangu, lakini sipendi kuingizwa kwenye vitu ambavyo ni vya kipuuzi.
Mm, mm,
Hilo ndilo tusilolitaka.
mm,
Hiyo ndoa sisi hatuitambui, na kwa sababu Waislamu nyie mnaitambua, basi kutambuliwa na nyie hivyo kidini, lakini sio sisi wazazi.
mm,
Hata ukimuuliza baba yake majibu yake atakuwa hayo mlishauliza nyie, ni gazeti la Mwananchi, sio?
mm. Ndio.
Alijibu na alichojibu ndio sahihi, na mimi ndio hicho hicho, hatujawahi kuwaona wakija nyumbani.
Mm.
Sijui kama unanielewa vizuri mama.
Nakuelewa mama.
Na naomba mnapo, kama ndio mnatoa, najua nyinyi ni watu wa media, mnauza ni nini na nini, naomba muongee kwa usahihi, kwa sababu
Hii ni Mwananchi mama, sio udaku.
na mimi ndio maana nimekuwa nimetake interest ya kuongea na wewe. Yaani unafikiri angekuwa mtu wa udaku ningemwambia kamuulize mwenyewe.
Mm, mm, mm. Hatuwezi kuandika vitu vya udaku sisi, yaani tukiandika tunaandika kitu ambacho ni cha kweli, hatupiki story sisi.
Umeona? Ehe. Sasa kwa sababu yes, kwa sababu yeye ana miaka 18 na dini inamruhusu, ana uwezo wa kufanya hivyo, Kafanya yeye kama yeye, na hao ndugu zake anaowasema labda ni akina Johari hao akina huyo mama nani walioshiriki kwenye hiyo ndoa waliomuozesha. Sisi kipindi hicho anaoa nani, sorry, anaozeshwa, si anaozeshwa, mimi I don't know. Tulikuwa tunatambua kwamba yeye ni mke wa mtu, alikuwa hajapewa talaka. Na kipindi hicho ambacho inasemekana ndoa ilikuwa inafungwa, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo asisingizie, ndugu zangu wote walikuwepo. Umeona eh?
Ndio.
Yeye kama katafuta urahisi wa kulimaliza hili ili kusudi aliweke sawa kwa upande wa marehemu mume wake, ni wakati huo alichokifanya, lakini mimi simfahamu na wala sijui.
Mbona lakini amesema kwamba alikuwa ameshaachana siku nyingi na mume wake, na mume wake alikuwa na mwanamke mwingine.
Ndugu yangu nataka nikwambie, si kweli, si kweli. Nadhani wote mmetuona jamani, kwenye msiba mlishiriki kila kitu,
Amesema ameshiriki tu kama mzazi mwenzie, lakini yule alikuwa na mwanaume, na mwanamke kabisa.
na sisi hiyo talaka anaweza akaitosha kama document. Mbona mkwenda Rita? Walifunga ndoa kanisani na mzee alijieleza vizuri, akasema amekwenda mpaka Rita kwenda kuthibitisha, labda kuna njia fulani walifanya, kwa sababu kulikuwa anasajili hizo document. Sawa, kuna hiyo document.
Okay, niliuliza pia na Rita hilo swala, wakasema ni ruksa, yaani mtu akibadilisha dini wanaruhusu hiyo ndoa hata kama alikuwa anaendelea.
Sasa ndio maana nakwambia alibadilisha dini, lakini asiseme kwamba alipewa talaka, si kweli. Na kama alibadilisha ili kusudi mpe liwe ya kuolewa, lakini bila ridhaa ya wazazi wake.
Na okay, na mama Dogo Janja hajawahi hata siku moja hata kukupigia simu kama mkwe wako?
Unasema shida kani ipo?
Be? Hello? Hello? Hajawahi kukupigia simu Dogo Janja eh?
Unasema
Nilikwambia Dogo Janja alishawahi hata kukupigia simu kukutaka mama nataka nije kwako.
atanipigia mimi kama nani? Na wala sitaipokea simu yake na sina mpango naye. Mbona jamani eh?
Alafu mama tunaambiwa walikuwa ni marafiki sana, ni kabla ya hiyo issue walikuwa ni marafiki na walikuwa wanakuja na nyumbani, walikuwa wanamtambua.
Jamani, kama alikuwa anakuja, alikuwa anakuja kama watu wengine wanapokuja, utajuaje kama huyu ni rafiki wa mwanao kwa utaratibu huo?
Lakini mara kwanza mlikuwa mnamuonaga anakuja naye kama rafiki wa kawaida.
Mimi sikuwa najua kama ni rafiki, yaani mimi sielewi hicho unachoniuliza, kwa sababu pale kwangu wanakuja watu wengi. Hivyo wanapokuja, kwa mfano wanakuja kina Johari, wanakuja sio akina Rei, wakina nani, utasema huyu ndio sasa bwanake na mwanangu.
Dogo lakini pia alikuwa anakuja kati ya watu walikuwa wanakuja nyumbani.
Sijui kama sana mkumbuka kwanza, sijui kama
Mama mbona umekuwa na hasira naye hivyo? Mimi nasikia alikuwa ni rafiki wa kawaida.
yaani sipendi mtu ambaye yani asiyekuwa na adabu, asiyejiheshimu.
Na wewe akija nyumbani mnaongeaje?
Umeelewa?
Habagusi kabisa hilo jambo.
Kuhusu nini ndugu yangu?
Si mtoto kama mtoto wenu lazima aje nyumbani kuwasalimia, yaani hamgusii kitu chochote kuhusiana na ile.
Sasa kama anakuja anasalimia, utaanza wewe kuuliza kwamba nasikia huko hivi na hivi, au yeye atakwambia mama, mimi nimekuja na kuna ishu 1 2 3, utamsikiliza? Kama hajawahi kuongea.
Nyie hamjataka hata kumuuliza kwa sababu sasa imekuwa ni anazungumza sasa hivi yuko wazi tofauti na nyuma.
Tumekuwa kumuuliza hapo awali, jamani, hiki kinachoendelea ni 1 2 3, tunakisikia 1 2 3. Nini kuna nini? Naigiza. Naigiza. Kwani nyinyi si mlikuwa mnaona kwenye mitandao? Ndivyo hivyo kwa sababu, si ndio?
Ndio.
Na sisi tuna nini, sijui mnasema tu shooting, shooting, shooting. Umeelewa? Mpaka baadaye linakuja kunani kuwika sasa, linakuwa kwenye hiyo sura.
Ndio.
Ndio unakuja kushtuka. Kumbe na sisi tulikuwa tunadanganywa kwamba ni hili jambo ni la ukweli.
Sasa baada ya kubaini kwamba ni la ukweli, hamjakaa naye tena chini kama wazazi.
Ndio hayo. Yeye ni mtu mzima ndugu yangu. Wewe huwezi kumtafuta wewe ukaanza kumlazimisha akwambie. Kama yeye anafanya siri au anaona alichofanya ni sahihi, si anabaki nacho? Umenielewa? Mimi ni mzazi, yeye huyo ni mtoto.
Sasa mama,
Msimlisha mmoja babake na aliwajibu.
ndio. Baba alisema hajawahi kukaa na kuzungumza naye, amesema akipata muda atakaa azungumze naye ili ajue ukweli wake, kwa sababu naye aliniambia yuko safarini.
Mngerudi kumuuliza. Sasa mngerudi kumuuliza, kwa nini mnaniuliza mimi? Muulizeni babake si yupo.
Mwisho wa siku mama, unajua mtoto wa kike huoga mambo mengi, siri zake nyingi mama ndio huwa anazo.
Kwenye hilo sina siri naye. Ndio nataka nikwambie hivyo, sina siri naye na wala sina huo mpango na huyo ni sijui na anaitwa nani nimesema? Sijui mimi sijui. Mimi namsikia tu.
Dogo Janja.
Huyo sijui ana ujanja gani, mimi sielewi. Kama yeye ni mtoto lakini mjanja huko kwa wazazi wake, sio mimi.
Kikwetu hatuna watu wa staili hiyo, umenielewa?
Haya bwana. Mm.
Wewe unajua taratibu za mtu anayetaka kuoa.
Mm.
Angekuwa ni mtu ambaye ni makini na ni mkweli au anafanya hivyo vitu kweli, si kuna taratibu?
Ndio.
Sijui kama unanielewa. Yaani mimi nione kwa mtandao ndio nianze kumtafuta mtoto? Hiyo ni heshima.
Na kama mama angefuata taratibu zote na mngemkubali?
Kivipi? Alikuwa na ndoa, sijui kama unanielewa.
Mm.
Alikuwa na ndoa, sisi hatujawahi kuona talaka yake.
Sasa Ndikumana ameshafariki, watu sasa wakija rasmi.
Baada ya kufariki wameshaoana, yaani wameoana kabla ya kufariki, si ndio maana?
Ehe, sasa hivi wamefariki, wanataka waje kuwaona wazazi, mtakubali hilo?
Walishafanya hayo walioyafanya, waendelee na maisha yao. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo huwaruhusu waje kujitambulisha wao?
Nani kuja wanajitambulisha nini wakati walishaoana?
Ah, labda walifanya mistake, sasa wanakuja kukiri kwamba walichokifanya sicho. Wazazi waangukia wazazi,
Kwani watoto wadogo, si ndio maana walikuwa na maamuzi hayo?
mkubali ndoa yao, muiafiki, muibariki.
Ndoa yao wakati wapo waliokubali ndoa yao, mbona unanichokonoa? Si wapo waliokubali ndoa yao, si ana wazazi wake waliomkubalia?
Mm.
Si walikuwepo wazazi wake na ndugu zake waliomkubalia? Inawezekana mimi sisi hatuhusiki.
Sasa mama, sikiliza, ukisema hivyo utakuwa unafanya vibaya, kwa sababu wewe ni mzazi mwisho wa siku, umeelewa?
Unanielewa? Ehe.
Wewe ni mzazi na tayari umeshasema huitambui hiyo ndoa na umetoa sababu mwanzoni alikuwa na ndoa na
Mimi umenielewa? Mapenzi ni ya watu wawili.
mm, mm,
Nisikilize kwa makini, niitambue nisitambue. Yes, mtu mzima sana miaka 18, na nyinyi Waislamu si mna mtu ana uhuru wa kufanya hivyo.
ndio.
Sasa kosa lake ni nini? Si ameshafanya alichofanya?
Mm. Sasa issue inakuja wazazi, yaani wazazi kwa nini hamtaki kuitambua na wao ndio hivyo washapendana?
Unataka nikusikilize. Tunasioni kuitambua kivipi na wakati wao wana uhuru huo? Sijui kama unaelewa. Si nimesema kwamba mzazi sio muhimu kwa sababu ana uwezo, yaani ameshafikia umri ambao anaweza akatoa maamuzi, ndio?
Eh, sasa nataka
Sasa mzazi, there is no need ya huyo mzazi. Kwa hiyo niitambue nisitambue, bado mamlaka anayo yeye, wanayo wao, na ndio maana wameamua hayo.
sasa mama, inafika mahali mpaka mkwe hawezi kuja nyumbani kwa sababu sio wamemtaki. Hamuoni kama hiyo nayo inamweka mtoto katika wakati mgumu?
Utakifanyaje?
Imefika mahali mtoto hawezi kumleta mkwe nyumbani. Unajua familia zetu za Kiafrika tuna isolate na nani na wakwe zetu. Sasa hiyo kwa namna mlivyo hamumtambui Dogo Janja kama mkwe wenu, haioni kama italeta shida kwa mtoto wenu?
Sio hivi, yani nitasema hivyo hivyo naweza kuambia mimi simtambui.
Mm.
Sijui kama unanielewa. Mimi personally, inawezekana babake labda ameshamtambua sasa, mimi simtambui.
Mama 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 Ndikumana ameshaenda, ameshatangulia mbele za haki, mtoto wenu kashapenda mwanaume mwingine.
Unataka kuongea lugha gani zaidi hapo? Mimi simtambui. Nasema na wala usinikumbushe habari ya Ndikumana. Tena usinitondeshe donda, umenielewa eh?
Eh.
Kwa sababu wewe ndio unayewasemea, wao hawajaona hilo kosa, wewe ndio unayewasemea. Mimi ninachochukia ni kuongea uongo tena kwenye vyombo vya habari, sipendi.
Mm.
Nilidhani kama nyinyi mlikuwa mnataka kuongoza, kama mmeona kwamba wameongea uongo, basi walipaswa wayafanye hayo ambayo wewe unayasemea sasa, lakini hawajafanya.
Mm.
Sijui kama unanielewa, ndio maana nimekuuliza wewe una umri gani?
Mimi na umri wa 37 sasa, ndio maana nakuuliza mama, imetokea sasa hivi wamekiri kosa lao, wanataka kuja kuwaomba radhi.
Wamekwambia wewe, wamekwambia wewe, wamekiri kwa nani? Wamekwambia wewe.
Kwa mfano wakitaka kuja sasa, mtakubali?
Sasa kwa mfano ni wewe ndio unayeyasema, wewe ndio unawasemea.
Ah, haya baba, nakushukuru.
Wakitoka kwenye vyombo vya habari wakashirikisha wazazi kwamba tumeshamaliza, huo ni uongo.
Eh,
Wamewamaliza na nani?
mm,
Yule mtoto wa kiume ana wazazi wake, umeelewa?
ndio,
Na huyo wa kike ana wazazi wake, umeelewa?
ndio,
Taratibu wanazijua, lakini kwa sababu tunazungumzia kwenye upande wa Kiislamu kwamba mtoto akishafikia umri huo ana uhuru kufanya bila mzazi, na mimi nimefuatilia sana, najua kwamba mpaka anabadilisha dini, anafanya nini, ana maamuzi huru.
ndio. Mm.
Mimi nahusika wapi tena?
Mm. Okay. Na mama Dogo Janja mjawahi kuwasiliana kwa vyovyote vile?
Wala simjui, wala simtambui na wala simjui.
Mm. Haya mama, nakushukuru.
Karibu.
Asante, pole, ndo utu uzima huo.